Sheria zetu za nchi zimethamini sana taaluma hii au hii kada ya afya. Mojawapo kati ya sheria hizo ni sheria za ajira na mahusiano kazini ambazo zinatambua kwamba unapozungumzia taaluma na kada muhimu ambazo hazitakiwi wala kufikiriwa kugoma ni pamoja na kada ya afya. Mantiki ya sheria ilikuwa ni kwamba kwa kuthamini nafasi mlionayo, lakini athari ambayo inaweza kujitokeza pale ambapo mtumishi anakuwa hajaridhishwa na hili au lile na akaamua asitekeleze wajibu wake kama inavyompasa, athari yake ni kubwa kwa jamii, kwenye taasisi. Huwezi ukazungumza juu ya suluhu ya hizo changamoto bila ya kuzungumzia changamoto ya uongozi, kwa sababu kunapokuwa na changamoto ndani ya taasisi fulani, maana yake uongozi kwa namna moja ama nyingine umepelekea changamoto hizo kuwepo, na maana yake haya tunayasema kwa uwazi, na maana yake mpaka sisi tunakuja, maana yake uongozi wa taasisi umekwama kutatua changamoto. Kwa hiyo kuna maelekezo ambayo nimeshayatoa, na maelekezo hayo ni kwamba kwanza ni lazima organogram ya taasisi hii itazamwe upya, kwa maana ya structure ya uongozi. Na hili swali nitakuwa ninalijibu pia, nitakuwa ninajibu swali la daktari, ameuliza maswali ya msingi sana. Organogram. Tunapozungumzia organogram au structure, maana yake tunazungumzia muundo wa uongozi wa taasisi hii. Hakuna taasisi yoyote imara, iwe ni ya tiba, iwe ni ya elimu, iwe ya aina yoyote, isiyokuwa na bodi ya usimamizi. Kwa nini tunazungumzia bodi? Kwa ngazi ya taasisi, bodi ndiyo chombo cha mwisho chenye mamlaka ya kuoversee shughuli zote za kitaasisi.
Uongozi wa wilaya hii, mnapozungumza mkurugenzi maendeleo ndio mwenye mamlaka ya wilaya hii. Kwa nini leo hawapo? Nosha, tuambie, mliwaambia hamjawaambia? Kwa hiyo wamepuuzia, wamedharau. Sasa kama wanaweza kupuuzia kwenye uongozi mkubwa kama hivi, je, sisi watatusikia? Hiyo ni picha mkurugenzi uichukue uone uhalisia. Wewe ni mkurugenzi, nani yuko juu yako wilaya hii, juu yako wewe? Anayeweza kutoa taarifa huko mbele ni nani? Si mkurugenzi wa wilaya. Haya mambo yote tunayolia hapa, si mkurugenzi wa wilaya ndo atatoa taarifa huko? Kama alivyofanya DMO, amesikia mara ya kwanza, DMO leo mara ya tatu au ya nne anakuja kwenye mambo haya. Alikuja siku ya Mei Mosi alisema, amekuja juzi amesema, amekuja wiki iliyopita amesema, lakini hawaji. Kwa hiyo hiyo ndio picha ya kwanza naomba muondoke nayo, kwamba ni watu wanaoona wao ni super power, hakuna mtu mwingine anayeweza.